Kwa hiyo sasa watu wazima tunaweza kuwa tumechelewa kuelewa dhana hivi. Hata wengine nimeambiwa tunapohubiri ujasiriamali mzee Ubuyamba wanakuwa irritated. Wanasema kanisa limepoteza mwelekeo, linafundisha pesa tu, pesa tu, tufundishe nini? Bila pesa tutahubirije? Bila pesa mahema haya yangekujaje? Kwani yamekuja kwa maombi haya mahema? Si mseme jamani, yamekuja kwa maombi haya? Pesa. Juzi tulimtuma Mtoke na wengine watu 20 tukawatuma Korea Kusini, tukawatuma na Brazili, wakaone wenzetu wanafanya nini, maana wako angani. Lakini tumegundua ya kwamba Wakorea wanachapa kazi, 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 kazi. Wakorea Kusini tulikuwa nao masikini, nchi zinazoendelea juzi tu wako juu kule na Brazil. Kwa hiyo kwa sababu Simiyu ni wanaume, wana wa Wanyantuzu, na Wanyantuzu ni watafutaji, mimi nimekuja kuwaunga mkono ya kwamba tumechoka na msamiati unaoitwa umasikini. Ndio tukaita Njuguna aje atuambie habari ya ujasiriamali. Kama tungekuwa wote hawa tu tuna fedha ya kutosha, tukitaka basi la kisasa, sio basi hili la Kurasini, sijui ameliweka wamelipaki wapi. Tumechoka na vibasi vidogo vidogo hivyo na vingine vya sima, kinaenda kina kikohozi njia nzima, alafu nasema tuna basi. Wakati watu wa Jamhuri ya Kenya tulipoita kwenye mkutano walikuja na mabasi mazima yenye kiyoyozi, mabasi ya kiyoyozi 100 kutoka tu hapa Kenya. Kila kwaya basi kubwa, kila shule mabasi mawili. Yaani nilishangaa nikajiona mdogo. Unajua ukiwa na kitu ambacho viwango vyake vinalaumiwa, unajificha hata ujisikii vizuri kutajwa kuwa kiongozi. Nataka na mimi nikitembea jamani, niote hata katumbo kadogo. Wewe ndiyo mtu wa Mungu, wewe unajua kusapoti watu. Hayo yote yanataka vichwa hivi 10,000 tulivyokusanyika leo, kama kila mmoja ana biashara yake. Niwaambie vijana mnaokaa Bariadi, muunde umoja wa kuulizana, wewe unafanya nini mjini hapa? Nimempa kazi hiyo kijana wangu Bubinza, John Bubinza, awe mwenyekiti wa vijana wote. Awahoji akisema mimi tu nabambaliza hapa napata kila siku 1500, kwa hiyo kwa mwezi napata shilingi 45. Umwambie nenda na mwasinasi ukalime ufuta. Tuwezi kujenga kanisa la namna hii. Hata mimi mwenyewe nimekulia Gambosi hapa, lakini nimetoka Gambosi nimekaona mambo mengi na nimeyaona nikiwa nimechelewa siku zilizobaki. Na mimi niseme jamani, kama kuna jambo mtanirekodi nikiwa nimestaafu au nimelala, mnirekodi kwa jambo hili, mzee huyu alilani umasikini mbaya kabisa. Kuna jambo baya kama umasikini. Kama kuna dhambi unapaswa kuikemea ambayo imeliharibu bara la Afrika ni umasikini. Na Mandela alisema umasikini sio ajali kama utumwa na ubaguzi wa rangi. Umasikini ni mkao wa akili, attitude. Na shughuli ya wanadamu inaweza kautupilia mbali. Tupilie mbali basi. Dhambi nyingine tulio nayo ni unyimifu. Waafrika hatupendi kutoa tu kwa hiari, mpaka ubembeleze ama ufinywe. Nilimwona hapa tulikuwa tunatoa sadaka asubuhi, pasa mmoja alitoa jasho.